Waligani mtazamaji wa Jemedari TV, karibu tukujuze machache ambayo yamejiri siku hii ya leo katika upande wa masumbwi, ambapo tutashuhudia vita masumbwi ya Mbagala na Bagamoyo kumalizwa katika pambano la kumpata champion wa kitaa Machi 20, 2022 mwaka huu. Mabondia wanaocheza uzito wa kilo 76 super middleweight kuzichapa raundi 8 katika fainali za kumpata champion wa kitaa Machi 20. Pambano hilo la main card lenye kumaliza ubishi wa miamba miwili ya ngumi kati ya mfalme wa Mbagala Salehe Mkalekwa dhidi ya mfalme wa Bagamoyo Maono Ally litakalopigwa katika ukumbi wa Ndani Taifa Indoor Stadium usiku huo.
Kwa jina naitwa Salehe Mkalekwa, umaarufu zaidi sina AKA, ndio hilo hilo. Mimi nashukuru Mungu kwanza mpaka nimeweza kufikia hapa, kwa viongozi wangu, kwa makocha wangu Babu Ali akiwa na Mudi hapa. Nadhani wananisimamia mazoezi ya kutosha mpaka sasa hivi nimeweza kufikia, yani niko fiti na bado naendelea kufanya mazoezi. Na kama mnavyotuona hapa ndugu zangu, ila napenda sana kuambia washabiki wangu, nyinyi mkubali ushindi na yani msubirie tu ushindi nyumbani unakuja kama kawaida, champion wa kitaa. Nadhani wasionifahamu siku ndio watakuja kunifahamu. Watajua mkono huu kama mimi nani, na kama Mkalekwa namsikiaga tu namuona kwenye magazeti, na siku nyingi sana sikuweza kucheza ngumi hapa Dar au Bongo. Umeona bwana, mechi nyingi nacheza nje. Lakini leo sasa nataka nioneshe tarehe 20 hiyo. Nataka kuonesha sasa huyu Maono Ally, yani kazi anayo. Sina mengi ya kuzungumza, unajua mpaka na kwa gazeti kwa sababu pressure na pressure, yani ni pressure sio ya nini, ya mazoezi hapa. Kama mnavyoniona ndugu zangu. Yani ajiandae kipigo kutoka kwa Mkalekwa hapa. Yani sina mengi ya kuzungumza. Yani najisikia na furaha kwanza kupewa mechi naye. Kwa sababu yeye anasema yeye ndio bingwa wa Bagamoyo, mimi ni bingwa wa Mbagala Temeke, mimi ni championi wa kitaa. Na bado nitazidi kuwa championi kama niliweza kumkomesha Ramadhani Shauri. Bwana, na yeye atakuja kukomeshwa hivyo hivyo. Na nikaona nikimaliza na huyu nataka mfaume pia. Bwana, akitoka na huyo kama akikataa mfaume namtaka hata pia lali. Yote si mabondia, sisi wanajeshi tuogopi vita, kazi yoyote sisi tunaifanya tutokea. Kilo yetu basi twenda na sawa. Amepigwa Mayweather, nani Manny Pacquiao, amepigwa Tyson, itakuwa mimi bwana. Lakini mimi kwangu hatuweza kunipiga kwa sababu najiamini. Najiamini na mchezo ambao naocheza, najiamini kwanza niko fiti na nashukuru sana gym inaweza kunisimamia kana Babu Ali. Bwana, hapa kama nilivyo mnavyoniona hapa, yani nipo kazi kazi. Na vijana kama unavyoona tunazidi kuwafufua na tunazidi kuwapa moto.
Bwana, kwa jina naitwa Ali Abdalla Kisogo aka Babu Ali, mitandaoni wanajua kwa jina kama Bundala. Tarehe 20 na waahidi wa Tanzania waja waangalie burudani, maana sisi tunatoa burudani, si hatukurupuki, sisi tunatoa burudani. Yaani ukiingia B Combination sasa umeingia msitu wa Amazon. Yaani utakutana na Godzilla, utakutana na misokwe, utakutana si na midudu gani. Yaani ni hao ni binadamu lakini ndio wana roho hiyo. Kwa hiyo waliojikanyaga kucheza na watoto wa B Combination unajua hao wamejikanyaga. Yaani hao wamekanyaga moto. Yaani hao lazima waungue tarehe 20. Na waahidi wana Mbagala, wana Dar es Salaam nzima mikoani, njoni muangalie Laza ndani ya ukumbi wa ndani wa Indoor Taifa. Kwanza namshukuru sana Meja Semunyu na kampuni ya Peak Time Smart Gin kwa kutupa nafasi hii ya kuingiza watoto wetu wanaonekana leo. Namshukuru sana Semunyu kwa kunipa kipaumbele kuingiza wachezaji wengi kuanzia robo mpaka nusu mpaka leo nafika fainali, na mwenyewe kaona kwa sababu kanipa nafasi na mimi nafasi sikutaka kuichezea. Nimefanyia vizuri na mpaka leo naikanyaga fainali. Na fainali hii watu waje kuangalia makubwa zaidi, na sio hao unawapeleka hapo tu, kuna visu, sio niseme viwembe, vipo nyuma hapa vinasubiri.
Kwa majina naitwa Swaib Ramadhani, ni bondia kutoka Firestone Boxing. Tumejipanga vizuri, tumefanya sana mazoezi na nimwambie tu mpinzani wangu ajiandae kwa sababu Mungu akijalia anaweza asimalize hata hizo raundi zenyewe. Na raundi tumepewa 6 tu. Kwa hiyo ajipange sana na afanye sana mazoezi. Mungu akijalia anaweza hata asimalize raundi ya 4 asifike. Kwa sababu nimejiandaa na toka robo finali mpaka nusu finali nilikuwa na viwango tofauti tofauti. Kwa sababu robo finali sikucheza ngumi za ambazo za kiwango, na nusu finali pia sikucheza ngumi za kiwango, lakini namwambia raundi hii Jagwa Po kaingia mtaani na kuja kuwakanyaga.
Tukutane pale Indoor Stadium Taifa. Kwa hiyo ni machache tu, niwakaribishe mashabiki wangu mje muone ladha za ngumi zinavyochezwa kutoka Firestone. Mimi ni Jagwa. Jagwa, mimi chakula changu ni mamba. Mimi sili swala, mimi nakula mamba tu. Kwa hiyo naanza na hao mamba wa chini. Tapokuja hao mamba wa juu walioko juu wangu hapo, mimi nakula tu.
Naitwa Peter Tosh, natokea gym ya Firestone Club. Nimejiandaa vizuri na mashindano na hii ni fainali. Nachomwahidi mpinzani wangu kama hajajiandaa vizuri hakika hatutoboa. Ingawa ni mipango ya Mwenyezi Mungu, siwezi kusema hatutoboa raundi ya ngapi. Ila na imani kwamba nimejiandaa vizuri, mashabiki wajitokeze kwa wingi, na imani nimewaaminisha, basi nitawaaminisha zaidi. Na imani kwamba sina mengi sana, ila kwamba wajitokeze kwa wingi, na imani nitaonesha mchezo mzuri. Anachomwambia mpinzani Oswald ajiandae. Mimi nimejiandaa vizuri, nachomwomba naye ajiandae kwa sababu ni mchezo, mchezo ni vita siku zote. Mchezo ni vita hivyo. Na mashabiki wajitokeze kwa wingi waje kuangalia hii fainali.
Huku maandalizi ya kuelekea kushuhudia vita masumbwi ya ubingwa wa Afrika UBO kati ya Twaha Kiduku dhidi ya Alex Kabangu kutokea DRC Congo yakikamilika kwa asilimia 90, pambano lililopewa jina la Mfalme kwenye Ufalme Wake linatarajia kupigwa Machi 26, 2022 mkoani Morogoro. Mimi naitwa Victor Dennis, endelea kufuatilia Jemedari TV bila kusahau kupita kwenye kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, ukurasa wetu ule wa Jemedari TV, Peak Time Media pamoja na Golf Tanzania. Asante.